Atoki mtu hapa kama kwa Mkapa. Hiyo kitu mtu anakwambia.
Na toki. Hey, matukutufe wewe.
Nye, haya mbona mnaondoka? Ya Rabbi, haya ndo mako ndo unapenda. Si mwenye shari. Ya Rabbi, umejua umenipeleka katika vitu mnako enjoy. Yaani mnaondoka mtake msitake. Mnakuja mnamsumbua mtoto, mnaleta leta njaa zenu za kipumbavu. Ng'ombe hamijui. Ah! Ya Rabbi, shari nimeipokea hii.
Moyo umeumbwa tamani, umeumbwa tamani, vizuri macho yalipona. Mashemshem nao hawana imani, hawana imani, watatamani ulicho nacho wakikiona. Utaniponza mwenzako vipi ndugako akija kujua kwamba pale alalapo na mimi ndipo na wewe tuliamkia. Basi chori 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 chupke chupke, shemeji tuibe kwa siri, mwenye mani asisanuke. Shemeji, shemeji oh, shemeji oh, shemeji oh, shemeji oh, shemeji oh, usije ukaniponza mwenzako, mwenzako, mwenzako.
Keni, kwa nini usingefagia kwanza kisha ndo utandike kitanda?
As.
Kuwa makini na Mkojani.
Mimi ndo Mariam Kubalija, nitakuonyesha mbwa wewe. Unasemaje? Yaani wewe ni kocho tu kama makocho wengine, fala wewe.
Unatuacha hewani kuhusu hizi simu.
Tudadavulie ili tuweze kuelewa namna ya kuzitumia.
Hizo simu ndo mpango mzima. Usitoke na mwanaume yoyote kama hajakutumia hela. Konto namba ninazo mimi. Ole wenu, ole wenu, mtu aniletee ujanja.
Nitawafilimba. Nendeni mkaungane na wenzenu wa grupu la Chura Waguza. Waambieni sisi ndo nio kama.
Sawa madam, kumaliza tumekuelewa.
Shemeji,
Kula nyama nyama za
shemeji, oh, shemeji, oh,
kula nyama nyama za
shemeji, oh,
kula nyama nyama za
shemeji, oh, shemeji, oh,
kula nyama nyama za.
usije ukanipoza mwenzako, mwenzako, mwenzako.
Mupishi iko najua kukadiria chumvi.
Samahani. Shemeji, hivi akili zako ziko sawa sawa kweli?
Basi nyingine siko zimepita pita.
Yaani umekula supu yote. Yaani mimi nikaweka hapo supu yangu alafu unafika unakaa hapo unaanza kuitafuna.
Mimi nikaona andashi moja na nyama iko lekaa kwa kibakuli, nikaona ha. Shemeji iko nanipenda sana kwa moyo. Menibakishia hadi mimi. Nimekula shuku huko menibariki.
Poyosha maneno yako bwana wewe, nikupende kitu gani wewe nikakupenda nikupeleke wapi? Yaani mimi nikaandaa supu yangu vizuri, nikaweka hapa nikaendea maji nje ninawe nianze kula. Wewe umeanza kutafuna tena umemeza mzima nzima. Hii ungekuwa unatafuna ningekutaza uso. Yaani unameza mzima nzima kama hiyo. Kweli
Hapa hata nyama moja sijatafuna hapa kwa kipande hii. Kwa nini unaniambia mambo ya namna hiyo? Wewe
tatafuna.
mimi niko nakuta tu andashi moja maji.
Andazi moja la wapi yakati alikuwa maandazi manne.
Hai, mapiano.
Maandazi manne yote umetafuna haraka haraka. Mbona ndimu hujakula? Mbona pilipili hujakula? Mbona chumvi hujaramba? Hata supu yangu. Nakwambia leo utaiteka. Supu ngaino baberama hiyo. Nimeiandaa mwenyewe, siandaliwa na mtu. Nimetengeneza supu zaidi ya shilingi 4,000 na pasenti. Nataka supu yangu.
Nitakuwa mambo ya salau kufa kwa sababu ya
Na kwa maana yu.
yaani nife kwa sababu ya supu salau siso. Wewe ni salau iko imekuja kwa kipande hiyo.
Sasa kwa nini umekula bila kuniuliza?
Mimi hapa naona mimba bofu iko imeniangukia kwa kipande hii.
Nataka supu yangu.
Supu mimi sijala kwa pondo. Bana kwa shemeji ngoja, shemeji. Mwili huu huko umepachikwa, bega la huku umeepa tu ya mtu mwingine sio ya kwako, sijasaidiwa nako.
Nitaichomo. Nitaichomo mimi mwenyewe nimeandaa tumbo wangu vizuri kabisa, nimeweka attention. Wow, appetite ya kuja kula supu unakuja na maji alafu naamuria mimi maji.
Sema kwani Mungu biko tukosea dini jamani? Acha tena na buligwa.
Tizani yote. Kamuria kula kwa macho na nimeitengeneza biniasi kwenye kila kitu. Ine ngono mfake pala penge kigeuza texkolo. Sino.
Jamani, kwani hii sauti naisikia nani? Na kwa nini haonekani? Huku nimemsikia kuku akipiga makelele, sijui hata amekumbwa na nini.
I say. Kumechangamka mtandaoni. Ndira. Wanamfanyaje mwenzio huyo? Wewe nani Rukia mwanangu? Mbona yaani toka tumefika humu katika hii nyumba nimeingia, hutaki kunisemesha? Wewe uko busy busy tu. Hata unashindwa kuelewa kwamba kuna mgeni ambaye yuko haido, wazungu wanasema yuko peke yake peke yake. Alafu mimi nikwambie kitu tu, kusema ukweli, kutembea kwangu kote Afrika Mashariki sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani tupange msururu hawa Maasai Queen wote pamoja na wale Bongo Movie wote, umchukue Zailisa, umchukue Wema Sepetu, Kajala Masanja, uje umchukue Paula, uje huyu umchukue nani mwingine, wako wengi, sijui Fahima, hawakuingii. Una rangi ya chocolate. Yaani hiyo rangi yako mtu analia ugali. Yaani wewe, yani kusema ukweli nakosa cha kuongea. Nisizunguke sana. Mimi mwenzako nimetokea kukupenda mno.
Shemeji,
Kula nyama nyama za
shemeji oh, shemeji oh.
kula nyama nyama za
Na mapenzi yangu kwako, kama utanikubalia, ile harusi iliyofanywa na mchezaji mpira pamoja na yule mwanamitindo hii ya kufanyika siku 3, mimi naweka mwaka mzima. Nakodisha uwanja wa Taifa pale Benjamin kwa Mkapa. Shughuli zinafanyika pale, tunaufunga ule uwanja mwaka mzima, kula bure, kulala bure.
Hivi aliyekwambia mimi nataka wazee nani? Ujana wako ulie wapi? Uzee wako ujimalizie na mimi. Mwanaume una kitambi wewe kaa kiriba. Mimi nataka vijana.
Niangalie vizuri, unakiona?
Mimi kwanza nina allergy na wazee mwenzako kama kwa ujui.
Niangalie kumefutika mbona? Anyway, sikia nikwambie, kwa sababu tu nakupenda, ila hakuna kauli inaniuzi kwa vitoto vya 2000 ukikiambia mambo kinakwambia ujana wako ulikula na nani, uzee uje kula na mimi. Jibu ni jepesi tu. Angekwambia nilikula na mamayo, utasema nimekutukana binti. Acha maneno ya kashfa bana wewe. Alafu sisi watu wana vitambi, watu wazima ndio tunajua kutoa mtee mtee. Sisi ndio tuna fedha.
Hebu acha kunipotezea muda mimi kwanza.
Mimi sitafuti maisha mwenzio, kwa taarifa yako. Maisha nishatafuta, unasemaje?
Ila mzee na unajaribu.
Sio unajaribu. Afu mimi niko vizuri. Mimi situmii chochote.
Kweli.
Yaani mimi najimudu. Yaani tangulia mbili. Tangulia wezi. Yaani wewe mtoto umejibeba, sema haraka zako wakati unaumwa ukawahi kukaa.
Ubwabwa na mandondo shetani kaukalia. Mwe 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 mwe. Niko na kuona. Kuna mahali ambao unaweza ukafanya utani utani, lakini sio kwa ubwabwa na mandondo. Unaambiwa ukipandisha bei ya maharage, laishi mwenyewe tarehe 31 iko napanda kwa nani, kwa stage. Eh? Wewe mbona umepandisha bei ya maharage? Kunde ushikii kwa mji hapa.
Ni kweli kabisa. Katika mboga ya taifa na chakula cha taifa ni ubwabwa na maharage. Na wengine huenda mbali huita ubwabwa mandondo, wengine wanaita ubwabwa na vidonge vya TB, wengine wanaenda mbali zaidi wanaita ubweche, wengine wanaita mpunyenye, wengine wanaita cha mtume, wengine wanaita ncha mbili. Hivyo basi, nikiwa kama chawa wa nyumba hii, tulia mwe hapa, hamjafata kula.
Eh?
Na ili uweze kufukuza wageni katika nyumba yako, wanyime chakula, kunyweni maji.
Mapiano.
Ehe, hata singeri tutafika. Kunyweni maji, mkimaliza hapo tafuteni sehemu mlale, hamtakula. Mmenielewa vizuri eh?
Acha masiara na chakula bwana.
Acha masiara na chakula, wakati tunaambiwa kweli hamtakula hapa.
Eh?
Ha, bojo.
Bojo
Iwe.
Eh?
Halafu unajua huyu labda ni akili yake
nawaletea roho mbaya kweli.
akili zako hazijatimia wewe. Chakula nafanyia mchezo.
Pumbavu. Mnafanyia mchezo chakula.
Ndio watu ambao yuko mekuambia shimeji. Hawa wakienda toilet wanaacha akili, haja kubwa wanarudi nayo. Huyu mshetu mwangalie tu vizuri hapa. Eh? Wewe ubwabwa na mandondo unaondoka ondokaje kwa meza hapa? Ah. Eh, ngoja. Eh, mpunga ndondo ule.
Mpunga ndondo labda haya maji ya kunywa haya yanawatia ujeuri.
Ah. Mshe.
Ah, usiniambie mzee.
Eh?
Fanyeni mwe.
Kata ngumi huyu.
Alafu ndani kule kaenda sijui kaufisha mahali gani. Unajua nimekwenda kwa pale shuoni. Eh, uwezi ukaongea na rais kidogo, ujue unyanyasaji wa kijinsia jinsia.
Naona hii glasi moja pia iliyobaki inawatia kichwa.
Eh?
Roho ya Mogadishu hii. Nitaitoa hiyo meza hapo.
Eh? Unga ndondo ule. Tena umeungwa na nashi mbwa eh? Pilipili iko imeweka kwa mbalimbali hivi haijatumbuka, unasikia kabisa harufu ya pilipili. Alafu kaweka kabisa kwa ubwabwa ule pale, kaweka iliki. Yeye anatuletea mambo kama haya.
Shemeji,
Kula nyama nyama za,
shemeji, oh, shemeji, oh,
kula nyama nyama za,
shemeji, oh.
kula nyama nyama za.
Kwa nini mnaipelekesha akili? Nimewakosea nini lakini? Kwa nini mnanifanya niishi bila amani? Yaani siku hizi naishi kama digidigi. Mniambie basi, ninyi ni majini wazuri au wabaya? Mseme mmesimamia upande gani?
Mimi ni jini mzuri, ila Dina ni jini mbaya, kwa sababu siku ambayo nilimtambulisha kuwa wewe ni shemeji yake, lakini alikuiba.
Latifa, mbona Dina ana mapenzi ya dhati sana kwangu? Kwa nini usiniache na Dina?
Dina ni tapeli wa mapenzi Bachu. Ni hulka yake kuniingilia kwenye mahusiano yangu, na kwa kitendo alichokifanya hutoweza kumuona tena. Kuwa mpole, tulia na mimi.
Kwa nini sasa Latifa?
Ina maana wewe ndio umemfanyia vile Dina?
Dina amevunja miko yetu. Wewe ndio ulioingia naye baa, na wakati sisi haturuhusiwi kuingia baa. Dina amefeli, amerudi ujenini.
Lakini Dativa,
Najua unataka kusema, ila kwa sasa hakitokusaidia kitu. Kuwa kama mwanakondoo anayesubiri kuchinjwa. Una muda kadhaa hujachezea mwili wangu. Chezea sasa, chezea wana.
Nini wewe unaogopa kitu gani? Eh? Hebu simama hapa wewe.
We mzee vipi?
Vipi nini aina nguo za zamani hizo tulikuwa tukivaa? Unachoogopa ni kitu gani? Naelewa kila kitu. Ha?
Unaelewa nini kuhusu mimi?
Ah. Unamjua Bachu? Ukitaka kujua naelewa kila kitu, unamjua Bachu? Najua unatoka na Bachu. Najua kuna yule mganga hapa anajifanya mganga, unatoka naye. Najua kila kitu. Yaani najua mkanda wako wote. Yaani humu ndani ni swala tu la mimi nikikaa kwenye chungu changu naletewa vitu vyote vilivyokuwepo humu, kwa sababu nina CCTV ya asili. Utanidanganya nini?
Kwa hiyo wewe mshirikina.
Sio mshirikina, nina uwezo tu wa kuona kesho. Ndio maana nimefika hapa na waelewa wote, yaani wote. Alafu sasa sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo. Unajua wewe binti ni mwanamke mzuri sana, alafu kuna muda unahitaji kuwa na maisha. Utafanya fanya vikazi vya ndani mpaka lini?
Alokuambia mimi hapa mfanyakazi wa ndani nani?
Si kama mfanyakazi tu humu kujiangalia angalia kwenye kioo cha kunawia. Unatakiwa na chumba chako kina dressing table, kina vitu vyote.
Chumba ninacho.
Sasa kwa nini ujitazame hapo kama unapiga mswaki?
Kwani kujitazama hapa kuna shida gani?
Sasa ni hivi, mimi nimetokea kukuelewa. Kifupi nimekupenda na kuna mchora tatu yupo Kariakoo, nataka nichore tatu hapa la jina lako, kama utakubali leo leo kukuonyesha upendo wa agape.
Yaani mzee kunipiga mikwala yote hiyo. Kumbe pointi yako kuu ndo hiyo eh?
Sasa hiyo ndogo hiyo.
Mimi sikupendi.
Yeah. Mimi nakupenda bwana. Alafu unajua tunaendana naye.
Unaendana na nani we mzee mzima? Wewe mwanzo bado kabisa, bado binti nadai, hebu niangalie kwanza. Hebu nikague kwanza unaniona.
Hebu nikuangalie.
Niangalie, unanionaje?
Sisi ndo tunapoendana hapo na ugonjwa wangu.
Aka mwenzangu.
Wewe nini bwana, mtoto fuso na turubai mzigo unaonekana huo. Nini bwana? Tumalizane kimjini mjini. Alafu unaonekana mjanja mjanja. Yaani wewe wa mjini umechachuka. Kataa, hujachachuka?
Sijachachuka.
Umechachuka.
Sijachachuka.
Unaenda.
Siendi.
Okay. Utanipenda unipendi?
Sikupendi.
Nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza. Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyamaza, shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyamaza, na naahidi hutojutia kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyamaza, hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Ah, nyamaza, ah, nyamaza kula oh, oh, kula nyama nyamaza.